No night. I am mansion over there, and when free from toil and care, I am going where is the light.
The Lamb
Sio ni rahisi, watu wanaweza fuatilia. In the city where the Lamb is light. Praise be to God. In the city where the Lamb is the light. In that city there comes no night. Huko hakutakuwa na usiku wala hakutakuwa na mchana. Yote itakuwa inafanana. Is a city where there's no day and there's no night. That is how God used to live. God lived in eternity when there was no a limit of days. Mungu aliishi katika eternity. So inasema huko, I have a mansion there. Kama wewe hauna nyumba mzuri hapa, huko iko. The Bible says, I'm going to prepare a place for you. In my Father's house there are many mansions, and I'm going to prepare. So inasema, I have a mansion there, and when free from toil and care, I am going where the Lamb is light. Praise be to God. I want us to join together. In the city where the Lamb is the light. The city where no night. I have a mansion over there, and when free from toil and care, I am going where the Lamb
is the light. The country far beyond the sky.
Nataka tuanze stanza ya kwanza.
There is a city.
There is a country far beyond the starry sky. Brother Peter, are you able to coin that tupate sauti mzuri? Sister Daisy, are you able? You have a microphone. Are you able, ndugu? Now, go on, go on.
There is a country far beyond the starry sky.
There is
There is a city where they never come nigh.
Ndugu, endelea, endelea. Patia mke wako akusaidie. It's a very good song, but we need to get the tune.
There is a country
Is come.
Where the
Patia microphone mzuri. Give a very good microphone.
If faithful we shall go there by and by. It's a city where the Lamb is the light.
In the city where the Lamb is the light.
The
City there where cometh no night. I have a mansion over there, and when free from toil and care, I am going where the Lamb is the light.
Here we have our days of sunshine, but we know the sun will shine. Shine upon us, so bright will be. Change to clouds and rain until we go to the city where the Lamb is the light.
In that city where the Lamb is the No night. Have a mansion over there, and when free from toil
and care,
I am going where the Lamb
is the light. There the flowers bloom forever, and the day shall be an old day. Without night and tears shall be forever wiped away in the city where the Lamb is the light.
In the city where the Lamb is the light. The city where there cometh no night. I have a mansion over there, and when free from toil and care, I am going where the Lamb is the light.
Here we have our disappointments for the world, and our fondest hope but with the bitter blood.
Though by night we weep, the morning smile.
gives us In the city
where the Lamb is the light. In the city where the Lamb is the light.
The city where there
cometh no night. Have a mansion over there, and when free from toil and care, I am going where the Lamb is the light.
Then the sunlight fadeth, twilight is blue. Not a shadow can my peaceful soul affright.
For I know that up in heaven
there's a room, in the city Lamb is the light.
where the In the city where the Lamb is the light. The city where there cometh no night. Have a mansion over there, and when free from toil and care, I am going where the Lamb
is the light.
In the city where the Lamb
is the light.
The city where there cometh no night. I have a mansion over there,
and when free from toil and care,
I am going
where the Lamb is the light.
Let's pray. Heavenly Father, a day is coming when we shall go to a city where the Lamb is the light. Is my prayer that you help each one of us. Give us grace, wash us with your blood, that we may have access to that city. It is written that, Lord, you are determined to give us the kingdom. Have mercy upon us, for we have let you down several times. We pray that Jesus, may you Give us more of your grace and another chance that we may be able to serve you. May you use the vessels which you have put in your house, Lord, as vessels of honor. Bring down and remove every dishonor that, Lord, is upon their life. Wash them, Lord, and make them vessels that can be used for the glory of your name. Asante Bwana kwa kutupatia nafasi Bwana kuwa hapa siku ya leo. Tunaamini Bwana kuwa umetuandalia baraka mingi. Umetuandalia Bwana wokovu wetu. Umetuandalia Bwana ukombozi wetu. Umetuandalia Bwana uponyaji wetu. Let it come to pass, O God, that we shall not leave your house without going away with our blessings. May you work on our soul, for we are pieces of clay, and Lord, you are the potter. May you mold us into what you want us to be. Thank you, loving Master. Let your name be exalted. Bwana, jina lako liweze kuinuliwa. Sifa zote na utukufu zikarudi kwako. May you anoint me and use me as a vessel to pass your message and anoint your children. May you give them undivided attention, that they may be attentive, Lord, unto you when you speak, that they may not be able to miss anything, Lord Jesus Christ, but gain what you want them to gain. Father, by the power of your blood, may you deliver them, heal the sick in our midst. May you, Lord, deliver those who are chained. And Lord Jesus Christ, I declare that no man shall leave this place being again a captive of the enemy. For Jesus Christ, you are anointed to make the captive free. May each of your child be freed by the power of your blood. Thank you, loving Master. It is my prayer that you now take over and let it come to pass that you shall speak to the hearts of your children. Thank you, Lord. We thank you and exalt your name, for we know that you are able to do it. In Jesus' name we pray. Amen. Mungu awabariki sana. Tukiwa tumesimama hivyo, I want us to read two scriptures. We are reading from the book of Genesis chapter 20, sorry, Genesis chapter 1. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis chapter 1. We are reading from verses 17. Is it 17? 27, I mean. Genesis chapter 1, verse from verses 27. We shall read 27 and 28 and then skip and read 31st. The Bible says, so God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Then God blessed them and said unto them, "Be fruitful, multiply, fill the earth, subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on earth." Verse 31. Then God saw everything that he had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day. You can have your seats.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27. Kwa hivyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke, mkaijaza tena dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. 31. Mungu akaona vyote alivyoumba, na tazama, ilikuwa vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Praise be to God.
I also want us to read the book of 2 Peter chapter 3 verses 18. 2 Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3 verses 18. Katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 18. 2 Peter chapter 3 verses 18. Are you there? Mko hapo? Let me read from verse 17. You therefore, beloved, since you know this beforehand, be aware lest you also fall from your own steadfastness, being led away with the error of the wicked. Verse 18, but grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus. To him be glory, both now and forever. Amen. Pate tafsiri ya hiyo.
Basi ninyi wapenzi, kwa kuwa mmekwisha kujua mambo haya, jilindeni msije mkachukuliwa na kosa la watu hao waasi na kuanguka kutoka kwenye udhabiti wenu, bali kuweni katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na milele. Amina.
Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. I want you to be very attentive. And I also want you to be very active, vile mmekuwa active mkisherehekea baraka. And this which we are talking about is also blessings. Now, I want us to talk about growth in the life of a Christian. Growth in the life of a Christian. Hiyo kwa Kiswahili, pastor wa Kiswahili inasema inamaanisha nini?
Kukua katika maisha ya Mkristo.
Growth sio kukua katika. Growth in the life of a Christian. Kunawiri katika maisha ya Mkristo, sio maisha ya Ukristo, maisha ya Mkristo. Kunawiri katika maisha ya Mkristo. Growth in the life of a Christian. Now, ndugu kuja. God expects us to grow.
Mungu anatutarajia tunawiri.
The expectation of God
Matarajio ya Mungu kwetu sisi
to us is that we should prosper.
ni ya kwamba tuweze kunawiri.
That is God's expectation.
Hiyo ndio matarajio yake Mwenyezi Mungu.
I just want us to go back and refer
Ningependa tu tuende nyuma na turejelee
what we read in the book of Genesis.
kile ambacho tulisoma katika kitabu cha Mwanzo.
In the book of Genesis where we read, the Bible says,
Pale Mwanzo Biblia inasema
verses 26, 1:26, the Bible says, then God said,
mstari, ndipo Mungu akasema,
let us make man in our own image.
tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
So a man has been made in the image and the likeness of God.
Kwa hivyo mtu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu.
You get that?
Unapata hilo?
A man has been made in the image and likeness of God.
Mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
Therefore, I am made in the image and the likeness of God.
Kwa hivyo nimeumbwa katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu.
You are also made in the image and likeness of God.
Pia wewe umeumbwa katika mfano na sura ya Mwenyezi Mungu.
I want you to tell yourself and make a confession.
Nataka ujiambie na ukiri kibinafsi, nimeumbwa kwa mfano
I am made In the image and in the likeness of God.
na sura ya Mungu.
We are made in the image and likeness of God.
Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
What is the image of God?
Hiyo sura ya Mungu ni gani?
The Bible says God is invisible.
Biblia inasema ya kwamba Mungu haonekani.
Therefore, a man is invisible.
Kwa hivyo pia mwanadamu haonekani.
If God is invisible and we are created in the image of God,
Ikiwa Mungu hawezi kuonekana na tumeumbwa katika mfano wa Mungu,
therefore I am not visible.
basi mimi pia sionekani.
What you are seeing, you are not seeing me.
Kile ambacho naona, haunioni mimi, mimi sionekani.
I am invisible. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Many a times when we attend funerals,
Unajua wakati mwingi tukienda katika matanga, utasikia watu wakisema
you will hear people saying, now it is the time to view the body of so and so.
sasa ni wakati wa kuona mwili ya mtu fulani na fulani.
It means this is just a body.
Inamaanisha hii ni mwili tu,
It is just a box
ni kisanduku tu ambaye inanibeba mimi, lakini mimi binafsi bado hujai niona.
that is carrying me. But the me, you have never seen him. And that is why people will want to judge you by how you appear.
Na hiyo ndio sababu watu watataka kukuangalia kwa vile unavyoonekana,
But God knows us better.
lakini Mungu anatujua bora zaidi.
Somebody will look at you and say, this man is very poor.
Mtu atakutazama na aseme huyu mtu ni maskini sana,
But he doesn't know how you look like.
lakini hajui jinsi unavyofanana.
How you look like, God knows it.
Jinsi unavyofanana ni Mungu tu anajua.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You can be suffering right now,
Unaweza kuwa ukiteseka sasa hivi,
but what is in you
lakini kile ambacho kiko ndani yako
is greater than what we are seeing.
ni kubwa zaidi ya kile ambacho tunaona.
And the Bible says, an eye has not seen, an ear has not heard, neither has it entered the heart of a man what the Lord has prepared for me.
Na Biblia inasema macho hayajaona, masikio haijasikia, na hata haijaingia moyoni mwa mwanadamu kile ambacho Mungu amenitayarishia mimi,
Therefore, what God has for me, you have never heard about it, you have never seen it, you have never thought about it.
kile ambacho Mungu ako nayo kwa ajili yangu, haujaisikia, haujaiona, haujaiwazia.
God thinks better about me more than you have ever thought.
Mungu ananifikiria zaidi, jinsi zaidi ya vile ambavyo umewahi.
Praise be to God. So a man was made in the image.
Kwa hivyo binadamu aliumbwa katika mfano,
He was made in the image of God
aliundwa katika mfano na sura ya Mungu,
and also in the likeness of God.
na pia katika mfano wa Mungu.
Now, how is God like?
Mungu anafanana namna gani?
What are the attributes of God?
Tabia za Mungu ni gani?
What is his nature?
Hali ya Mungu ni gani?
That is how a man was made.
Hivyo ndivyo mwanadamu aliumbwa.
So the Bible says, verses 28,
Biblia inasema mstari wa 28,
verses 27.
mstari wa 27,
So God created the man in his own image.
kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe.
So I am created in the image of God
Nimeumbwa katika mfano wa Mungu
and in the likeness of God.
na katika sura ya Mwenyezi Mungu.
So the Bible says, and he created them, male and female created he them.
Biblia inasema na Mungu,
Aliwaumba wake kwa waume. Are you getting me?
unanipata?
When God created a man,
Mungu alipoumba mwanadamu,
he created both female and male.
aliumba mwanaume na pia akaumba mwanamke.
And that is why God can use
Na hiyo ndio sababu Mungu anaweza tumia mtu yeyote katikati yetu.
any of us. Mnanipata vizuri? God can use any of us.
Mungu anaweza tumia mtu yeyote katikati yetu,
But he has placed each one of us in their respective offices.
lakini ametuweka kila mmoja wetu katika afisi yao.
Because God is an orderly God,
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mpangilio,
he has to put order on how he does his things.
lazima aweke mpangilio jinsi anavyofanya mambo yake.
So the Bible says, verses 28,
Biblia inasema mstari wa 28,
then God blessed them.
basi Mungu akawabariki.
He blessed the woman
Alimbariki mwanamke na pia akambariki mwanaume baada ya kuwaumba.
and the man after he had created them.
Unajua
God did not just only create,
Mungu hakuumba tu,
but he also blessed after he created.
lakini pia baada ya kuumba alibariki.
Therefore, my brother and my sister, after God created me, He just didn't dump me there, but He also blessed me.
Kwa hivyo ndugu yangu Na dada yangu, baada ya Mungu kuniumba mimi, hakuniweka tu pale, lakini pia aliweza kunibariki.
Tell your neighbor, I am blessed.
Ambia jirani yako, mimi nimebarikiwa.
I am blessed.
Mimi nimebarikiwa.
I am blessed.
Mimi nimebarikiwa.
Na umwambie, you are blessed.
Na mwambie wewe pia umebarikiwa.
Who has blessed you?
Nani amekubariki?
God has blessed you.
Mungu amekubariki.
When He created us in the beginning, after creating us, He also blessed us.
Alipotuumba hapo mwanzo, baada ya kutuumba, basi akatubariki tena.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
God blessed us.
Mungu alitubariki.
So we are a blessed creation.
Sisi ni wa maumbile yaliyobarikiwa.
You know, sometimes I usually wonder with the people who sit down and say, you know, God has forgotten me.
Unajua wakati mwingine nashangaa na watu ambao wanaketi chini na kusema, unajua Mungu amenisahau,
I am not even worthy to be here in this world.
hata sistahili kukua hapa,
I should just even die.
nafaa tu kukufa, mimi si bora kuliko wale waliokufa.
I'm not better than those who died. That is the mind of somebody who does not understand themselves.
Hiyo ni akili ya mtu ambaye hajielewi.
But those who understand who they are, the Bible says we are created in the image and the likeness of God.
Lakini wale ambao wanaelewa wao ni nani, Biblia inasema tumeumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Amina.
And after we are created, after being created, the Bible says, and God blessed us.
Baada ya kuumbwa, Biblia inasema na Mungu akatubariki.
After he blessed us, what did he say?
Baada ya kutubariki alisema nini?
He gave us authority and said what?
Alitupea mamlaka na akasema nini?
Be fruitful.
Ya kwamba zalisheni,
Zalisheni. Be fruitful.
zalisheni.
So God expects you to be fruitful.
Mungu anakutarajia uzalishe.
When you are working, God expects your work to be fruitful.
Unapofanya kazi, Mungu anatarajia kazi yako izalishe.
When you get married, God expects a fruitful marriage.
Unapopata ndoa, Mungu anatarajia ndoa inayozalisha.
When you are doing a business, God is expecting a fruitful business from you.
Unapofanya biashara, Mungu anatarajia biashara inayozalisha kutoka kwako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So God said, be fruitful.
Mungu alisema mzalishe.
After being fruitful, apart from being fruitful, he said, multiply.
Baada ya kuzalisha, mkaujaze, mkaongezeka.
We want even when we farm,
Tunalima,
we expect multiplication of what we plant.
tunapolima tunatarajia zaidi ya kile ambacho tulipanda.
Mnanipata vizuri? You know, many a times
Wakati mwingi
people think that this verse inasema tu mwende mzae mjaze ulimwengu, mjaze watoto kila mahali.
watu wanawazia
That is not now. Watoto wakishajazwa watakula nini? Mnanipata vizuri? So God expects that we be fruitful.
Mungu anatarajia ya kwamba tuzalishe.
When we farm,
Tunapolima
our farming is multiplied.
ile mazao yetu zinazidishwa.
When we rear,
Tunapochunga
our cows, our sheep and everything, they are multiplied.
mifugo zetu, ng'ombe na kila kitu zinaongezeka maradufu.
That is how God wants us to be.
Hivyo ndivyo Mungu anatutarajia tukue.
And those are the blessings that he pronounced upon the man.
Na hizo ndo baraka ambazo alitangaza juu ya ulimwengu.
He says, and multiply and fill the earth
Anasema ya kwamba waongezeke na wakajaze ulimwengu
and subdue it.
na utamalaki na tuitamalaki,
The Bible says, na tuitishe. We are supposed to subdue.
tuitiishe.
It is supposed to obey us.
Inafaa itutii sisi.
We are supposed to have power.
Tunafaa kuwa na nguvu.
And when Jesus came and he sent his disciples, he sent them two by two.
Wakati Yesu alipokuja na akaambia wanafunzi wake, alipowatuma wawili kwa wawili, akawaambia
He told them, I give you power.
nawapa nguvu.
Power over what?
Nguvu juu ya nini?
Over every serpent,
Nguvu juu ya kila kitu, kila kiumbe, kila dudu na chochote ambacho kinaishi.
every scorpion, and anything that creeps. So God gave us power from the beginning.
Mungu alitupa nguvu kutoka pale mwanzo.
And when God had done all that, the Bible says, then God saw everything that he had made.
Baada ya Mungu kufanya yote hayo, Biblia inasema Mungu akatazama kila kitu ambacho alikuwa ameumba, na hakika
And indeed, it was very good. Pigia Yesu makofi.
ilikuwa mzuri sana.
Indeed, it was very good.
Hakika ilikuwa mzuri sana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Indeed, what God had made,
Hakika kile ambacho Mungu alikuwa ameumba,
the power that he had given a man,
nguvu ambayo alikuwa amepea mwanadamu,
his creation of a man in his own image and his own likeness,
kuumba kwake mwanadamu kwa uso wake na kwa mfano wake ilikuwa mzuri sana.
it was very good. In other words, God did not regret creating us in his own image.
Kwa maneno mengine, Mungu alituumba kwa,
Mungu hakujutia kutuumba kwa mfano wake mwenyewe. Praise be to God. Siku ingine ukijiangalia kwa kioo uone sura yako haipendezi vizuri sana, macho inakaaje, uso sijui inakaaje. Hapana jilaumu, Mungu hakuwahi jilaumu. Unaona utu tumacho twangu tudogo, hata kama haupendi, Mungu alisema and it was very good.
na ilikuwa mzuri sana.
Ukijiangalia kwa kioo, jiambie I am very good. I am very good.
Niko vizuri sana. Niko vizuri sana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I am very good.
Niko vizuri sana.
Hata kama kuna mwingine ambaye haone kama wewe you are very good, Mungu alisema and it was very good.
Ilikuwa vizuri sana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Hawa watoto ambao wamezaliwa na wengine wengi ambao wanaenda kuzaliwa, they are very good.
Ni wazuri sana.
Very good. Hebu sema hiyo maneno, very good.
Mzuri sana.
Hawa watoto they are very good.
Mzuri sana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Sidhani kama kuna mzazi mtoto akishazaliwa anaona mtoto anafanana na mama yake anasema, hii mambo gani? Amefanana tena ile mwanamke. I wish angefanana na mimi. Kuna mtu anaweza sema hivyo? Eh? Ati nilitaka fanane na mimi, sikutaka fanane na mama yake. Au mama anaona mtoto ajajaja, kichwa tu kubwa kama ya baba yake. Huyo mwanamke ako na shida. Mnanipata vizuri? Because your husband is you.
Mume wako ni wewe.
The Bible says wawili wakiunganika na waoane, they are not two bodies, they are one body.
Biblia inasema si miili miwili, ni mwili mmoja.
Na ndio utaona watu wakishakaa pamoja wakizeeka wanafanananga. Umejua hiyo? Unaweza shangaa huyu mtu kwani alioa dada yake? Wanafanananga. Because with the time as they continue interacting, tabia yao inaendelea kuwa same and so forth.
Kwa wakati wanapoendelea kuhusiana,
So the Bible says after God made everything,
Biblia inasema baada ya Mungu kuumba kila kitu, alisema ya kwamba
he said it was very good.
ilikuwa mzuri sana.
Hata mimi Mungu aliangalia akaona akasema and he is very good, very good. Are you very good?
Je, uko mzuri sana?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Are you very good?
Uko mzuri sana?
Au unajiangalia unasema I wish hii sura yangu ingekuwa kama ya nani? Hiyo sura yako ni mzuri. Mnanipata vizuri? Yeah, because we are created in the likeness of God.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now the expectation of God is that we grow.
Matarajio ya Mungu ni ya kwamba tuweze kukua.
God wants us to prosper.
Mungu anataka tuweze kunawiri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now we are talking about the growth of a Christian.
Tunaongelea kuhusu kunawiri kwa Mkristo.
The growth of a Christian.
Kunawiri kwa Mkristo.
How many here want to grow?
Wangapi hapo wanataka kunawiri?
All of us want to grow.
Kila mmoja wetu tunataka kunawiri.
And God expects us to grow.
Na Mungu anatutarajia tuweze kunawiri.
If you give birth to a child,
Ukizaa mtoto
you expect that the child should grow.
utatarajia mtoto akue.
Even God also
Pia Mungu pia
expects us to grow.
anatutarajia sisi tuweze kunawiri.
After our birth,
Baada ya kuzaliwa kwetu,
God expects us to grow.
Mungu anatutarajia tuweze kunawiri.
And the Bible says, mahali ambapo tulisoma, where we read in the book of 2 Peter chapter 3,
Biblia inasema pale ambapo tusoma pale
2 Peter chapter 3, verses 17 and 18.
Petro wa pili,
The Bible says, therefore, beloved, since you know this beforehand, be aware lest you also fall from your own steadfastness, being led away with the error of the wicked.
Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa
17.
17. Basi ninyi wapenzi, kwa kuwa mmekwisha kujua mambo haya, jilindeni msije mkachukuliwa na kosa la watu hao waasi na kuanguka kutoka kwenye udhabiti wenu, bali kuweni katika neema,
The Bible says, but grow in the grace
bali kuweni katika neema
and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Now, a Christian is supposed to grow.
Kwa hivyo Mkristo anapaswa akue.
He's supposed to grow both physically
Anapaswa akue kimwili
and spiritually.
na hata pia kiroho.
I don't believe in a God
Siamini kwa Mungu
who delivers me
ambaye ananikomboa
from the power of demons and any captivity, and then I'm not delivered from the power of poverty
kutoka katika nguvu za mapepo na ufungwa wote, alafu sikombolewi kutoka umaskini na hayo mambo mengine.
and those other things. I also need to have my substance increase.
Nahitaji pia mazao yangu yaongezeke.
As I grow spiritually, I'm also growing in substance.
Napoendelea kukua kiroho, pia nakuwa katika mazao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, I want us to focus first on spiritual growth.
Nataka tuelekeze kwanza katika kukua katika kiroho.
So we are going to talk about two types of growth.
Tunaenda kuongelea katika kustawi kimwili,
We are talking about spiritual growth and physical growth.
kukua kiroho na pia kukua katika mwili.
God does not want us to stagnate,
Mungu hataki tusalie pale ambapo tupo,
both spiritually and physically.
katika kiroho na katika mwili.
Are you getting me?
Unanipata?
God does not expect us to stagnate,
Mungu hatutarajii tuendelee kukawia kukaa pale ambapo tupo,
but He expects us to prosper,
lakini anatutarajia tustawi
both spiritually and physically.
katika roho na katika mwili pia.
So we are going to talk about spiritual growth,
Tunaenda kuongelea kukua katika kiroho
and then we'll also talk about physical growth.
na pia tuongelee kukua katika kimwili.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now we are reading the book of Ephesians,
Tunasoma kitabu cha Waefeso,
Ephesians chapter 4.
Waefeso mlango wa 4.
Ephesians chapter 4. We are reading verses 11 to 16.
Waefeso mlango wa 4 kuanzia mstari wa 11 hadi 16.
Ephesians chapter 4, verses 11. This is what the Bible says. And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come to unity of faith and the knowledge of the Son of God, to perfect man, to the measure of the stature of fullness of Christ, that we should no longer be children, tossed to and fro, and carried away with every wind of doctrine, by tricky men, by the tricky of men, in cunning craftiness of deceitful plotting. But speaking truth in love may grow up in all things into him who is the head, even Christ.
Ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu, watu wazima, kwa kufika kimo cha ukamilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa-tupwa huku na huku Na kuchukuliwa na kila upepo na mafundisho kwa hila za watu, kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, I want us to be very keen on this.
Nataka tukue makini sana kwa hili.
Many Christians go to churches,
Wakristo wengi wanaenda makanisani
but they never grow spiritually.
lakini hawastawi kiroho, hawakui kiroho.
Their growth is retarded.
Kukua kwao kumezuiliwa.
They don't grow spiritually.
Hawastawi kiroho.
They remain children forever.
Wanabakia watoto milele.
I want to tell you, my brother and my sister,
Nataka nikwambie ndugu yangu na dada yangu,
God recommends that we be his dear children.
Mungu anataka ya kwamba tuwe watoto wake wapendwa,
But we should not remain to be childish.
lakini hatubaki kukua watoto na utoto.
We should grow.
Lazima tukue.
So that is the expectation of God.
Hiyo ndio matarajio yake Mwenyezi Mungu.
Now, how do you grow spiritually?
Unakuwa aje kiroho?
What is spiritual growth?
Kukua kiroho ni nini?
When you are growing spiritually, there are signs that you are growing spiritually.
Unapokuwa kiroho, kuna ishara ya kwamba wewe unakuwa katika kiroho.
There are signs showing that somebody is growing spiritually.
Kuna ishara ambayo inaonyesha kwamba mtu anakuwa kiroho.
The sign that somebody is growing spiritually
Ishara ya kwamba mtu anakuwa katika kiroho
is when the person is moving towards perfection.
ni wakati ule mtu anasongea kuelekea katika ukamilifu.
The Bible says, behold, the old is gone,
Biblia inasema tazama ya kwamba yale ya kale yamepita,
and all have become new.
na sasa ile mzee imefanyika mpya.
If you used to be a fornicator,
Ikiwa ulikuwa msherati
and that thirst for fornication was in you,
na hiyo tamaa ya usherati ilikuwa ndani yako,
and no longer that thirst is there.
hiyo kiu haiko tena.
If you used to be a thief,
Ikiwa ulikuwa mwizi
and no longer you are not stealing.
na hauibi tena.
If you used to be a joker, you are not serious with the things of God.
Ikiwa ulikuwa mtu wa kufanya mzaha, hauko makini kwa vitu za Mungu,
And nowadays you are becoming serious with the things of God.
na sasa unakuwa makini katika vitu za Mungu.
It is an indicator of spiritual growth.
Ni ishara ya kukua katika roho.
How you trust God,
Jinsi unavyotumainia Mungu pia ni ishara
it is also an indicator that you are growing spiritually.
ya kwamba unakuwa kiroho.
What promotes spiritual growth?
Nini inazidisha
How do you grow spiritually?
unakuaje katika kiroho?
How many have their notebooks
Wangapi wako na vitabu vyao
where you are noting?
ambapo unaandika chini?
If you have a notebook, raise up your hand.
Kama uko na kitabu unaandika chini, inua mkono yako.
Ensure that when you come to church, you have somewhere to note.
Hakikisha kwamba unapokuja kanisani uko na pahali ya kuandika.
The children who go to schools, they have somewhere where they write.
Watoto ambao wanaenda shuleni wako na pahali ambapo wanaandika vitu.
This one also, you need to have a notebook of your own.
Hapa pia unapaswa kuwa na kitabu chako ukiandika chini kile ambacho inahubiriwa.
To be noting down what is being preached. It helps you to review your progress.
Inakusaidia kurejelea jinsi unavyoendelea kukua.
Now, there are things that promote spiritual growth.
Kuna vitu ambavyo zinaleta ile kukua katika kiroho,
And there are also things that promote spiritual immaturity,
na kuna vitu ambavyo vinaleta kutokuwa katika kiroho,
where you don't grow spiritually.
pale ambapo haukui katika kiroho.
The Bible says that he who ascended
Biblia inasema ya kwamba yule aliyepaa juu,
is the same one who he who descended is the same one who ascended far above all heavens.
yule aliyeshuka chini ni yule yule pia aliyepaa juu juu ya mbingu yote.
And he himself gave some to be apostles.
Na yeye mwenyewe akapea wengine kuwa mitume.
God sends apostles.
Mungu anatuma mitume,
He sends prophets.
anatuma manabii, anatuma wainjilisti, anatuma wachungaji, anatuma pia walimu.
He sends evangelists. He sends pastors. He sends teachers. Why does he do that?
Kwa nini anafanya hivyo?
To equip the saints.
Ili aweze kuweka wale watakatifu,
He equips. To equip.
anawaweka tayari wale,
Anawatayarisha. He equips them.
anawatayarisha kwa ajili gani?
For what? One, for the work of the ministry.
Kwa ajili ya kazi ya huduma.
So, when somebody is listening to the fivefold ministries,
Mtu anaposikiza zile huduma tano,
they get equipped.
wanapata kuwekwa tayari,
Wanatayarishwa. They get equipped
wanatayarishwa
for the work of the ministry.
kwa ile kazi ya huduma.
And also, the fivefold ministry does what we call edification of the body of Christ.
Na pia zile huduma tano zinafanya kitu ambacho inaitwa
To edify. Hapa inasema nini kwa Kiswahili? Just give us the true interpretation for edification. That is verses 11. Ephesians 4:11. Where is it?
Ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa.
For to build the body of Christ.
Kujenga ile mwili wa Kristo,
To perfect your body.
ili kuweza kukamilisha mwili wako, kukuweka uweze kukua katika Kristo.
To make you grow in Christ. You must be exposed to the fivefold ministry.
Lazima uwekwe katika yale huduma tano.
So, fivefold ministries promote spiritual growth.
Zile huduma tano zinachangia katika ukuaji kwa kiroho.
That means if you are not exposed to the fivefold ministries,
Hiyo inamaanisha usipoonyeshwa zile huduma tano ama usipozipitia, hautaweza kukua katika roho.
you will not grow spiritually. Can you hear me?
Je, mnanisikia?
And that is why when it comes to the word of God,
Inapokuja katika neno la Mungu,
we don't bring jokes in the word of God.
hatufanyi mzaha katika neno la Mungu.
So the Bible says, till we come to the unity of the faith
Biblia inasema hadi tukuje katika ile utumilisho wa imani
and the knowledge of the Son of God,
na maarifa ya mwana wa Mungu.
you must be exposed to sound doctrines for you to grow spiritually.
Lazima uweze kuwekwa katika ile mafundisho yaliyo sawa ili uweze kumjua Yesu Kristo.
You must be exposed to the Bible doctrines for you to grow spiritually.
Lazima uonyeshwe mafundisho ya kibibilia ili uweze kukua kiroho.
If you are not exposed to the sound doctrines,
Ikiwa hujaelezwa zile mafundisho,
you will experience spiritual retardation.
basi wewe hautaweza kukua katika kiroho.
You will not grow spiritually.
Hautakuwa kiroho.
The Bible says, if you are exposed to the fivefold ministry, you will no longer be children
Biblia inasema ukiweza kuwakilishiwa zile huduma tano, hautaendelea kuwa mtoto
who is tossed to and fro
ambaye anatupwa-tupwa hapa na pale
by every wind of doctrine.
na kila upepo ya mafundisho.
But we shall be speaking truth in love,
Lakini ukinena kwa kweli,
growing in all things in him who is the head, that is Christ.
kukua katika kila kitu kwa yule ambaye ni kichwa, yani Kristo.
So we are supposed to grow in everything
Lazima tukue katika kila kiwango, kila kitu,
by listening to sound doctrine,
kwa kukusikiza ile injili ya kweli,
by listening to preachers who are called of God,
kwa kusikiza wachungaji ambao wameitwa na Mwenyezi Mungu,
by listening to people who have ministries.
kwa kusikia watu ambao wako na huduma.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And that is the work of the pastor, to guard the church against false doctrines.
Na hiyo ndio kazi ya mchungaji, kuongoza kanisa dhidi ya mafundisho ya uongo,
To guard the church, not to guard against false doctrines.
kulinda kanisa dhidi ya mafundisho ya uongo,
To ensure that people are fed by the right food.
kuhakikisha kwamba watu wamelishwa na wamekula chakula iliyo sawa.
If you don't eat the right food, you will not grow.
Usipokula chakula sawa hautakuwa.
And if the food is presented to you
Na ikiwa chakula imewakilishwa kwako
and you refuse to eat the food, you will not grow.
na ukatae kula hiyo chakula, wewe hutaweza kukua, kwa sababu ile ya kimwili na inaelekeza ile ya kiroho.
Because the physical types the spiritual. So you have to eat food for you to grow.
Lazima ukule chakula ili uweze kukua.
Even a Christian must eat food.
Kama wewe ni Mkristo, lazima pia ukule chakula.
And it has to be the balanced diet. It has to be a balanced diet.
Lazima ikuwe ni chakula ambayo iko na kila kitu.
It has to be spiritual food in due season.
Lazima ikuwe chakula ya kiroho ya wakati ufaao.
One time, I had prepared a sermon which I have never preached up to today.
Wakati mmoja nilikuwa nimetayarisha somo ambayo sijawahi hubiri hadi siku ya leo.
I was in the office preparing to go and preach.
Nilikuwa katika ofisi yangu nikitayarisha kwenda kuhubiri.
5 minutes before the sermon,
Dakika 5 kabla ya kuhubiri,
And a voice told me, this is not the food for these people in this season.
Sauti ikaniambia, hii si chakula ya watu hawa kwa hii majira.
Instead, talk about taking sides with Jesus.
Kando, ongea kuhusu kuchukua mpande na Yesu.
Mmenipata kile nimesema? Nilikuwa nimepanga, nimetengeneza mahubiri yangu vizuri. Hayo mahubiri dakika 5. And in fact, Steve alikuwa amekuja kuniita, niambia pastor tuko tayari. That is sometimes back.
Yani hapo nyuma.
Na before niondoke, sauti ikaniambia, hii sio chakula ya wakati huu kwa ajili ya watu hawa. Badala yake ongea kuhusu kuwa upande mmoja na Yesu. Talk about taking sides with Jesus.
Kwa upande mmoja na Yesu.
The sermon was changed. The sermon was changed
Mahubiri yalibadilishwa
5 minutes to the preaching time.
dakika 5 kabla ya kuhubiri.
So for people to grow,
Ili watu waweze kukua,
they must be fed with the right food.
lazima walishwe na chakula ambacho iko sawa.
It has to be a balanced diet.
Lazima ikuwe chakula ambacho iko na kila kitu.
It has to be spiritual food for that time.
Lazima ikuwe chakula ya kiroho ya wakati huo.
That is why wewe ukikuja hapa uniambie pastor, enda hubiri kuhusu kitu fulani, nitakwambia I'm still waiting upon God.
Bado namngojea Mungu.
But when the time of God reaches, God will feed his sheep with spiritual food for that season.
Lakini wakati wa Mungu unafika, Mungu atalisha kondoo wake na ile chakula ya kiroho kwa wakati huo.
Because it is God who feeds the sheep
Kwa sababu ni Mungu anayelisha kondoo wake
and gives them an increase.
na anawapa kuzidisha.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So you have to eat the right food.
Lazima ukule chakula ambayo iko sawa.
I want us to read from the book of First Peter.
Tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza
First Peter chapter 2, verse 1 to 3.
mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi 3.
We shall be coming back to refer to where we have read.
Tutakuwa tukirudi kurejelea.
First Peter 1 to 3. First Peter chapter 2, verse 1 to 3.
Petro wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi 3.
Therefore, laying aside all malice, all deceit, all hypocrisy, envy, and all evil speaking, as newborn babies, desire pure milk of the word, that you may grow thereby, if indeed you have tasted the Lord is gracious.
Kwa hivyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizo ya kila namna. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu, ikiwa kweli mumeonja ya kwamba Bwana ni mwema.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The Bible says we should desire
Biblia inasema kwamba tutamani
the pure milk of the word.
maziwa safi ya neno la Mungu.
The pure milk of the word.
Maziwa safi ya neno la Mungu.
You know, the word of God is a balanced diet.
Unajua neno la Mungu ni chakula ambayo inatosheleza.
And the Bible says, a man shall not live by bread alone,
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi na mkate peke yake,
but he shall live by every word that proceeds out of the mouth of God.
bali ataishi kwa kila neno ambalo linatoka kinywani pa Mungu.
So the Bible says we should desire the pure milk of the word.
Biblia inasema ya kwamba tunafaa tutamani ile maziwa safi ya neno la Mungu.
For us to grow spiritually,
Ili tuweze kukua katika kiroho, lazima tulishwe
we have to be fed by the pure milk of the word.
na ile maziwa safi ya neno la Mungu.
And for you to grow very well, you must be exposed to the right food.
Na ili wewe uweze kustawi, lazima uletewe chakula iliyo sawa.
You know, a small child, like the one we have dedicated today,
Unajua mtoto mdogo kama wale ambao tumeweka wakfu siku ya leo
they can never eat meat.
hawezi kula nyama.
You know, meat is good.
Unajua nyama ni mzuri.
You don't take meat When you are going to visit the mother,
Hautachukua ile nyama ya nguruwe. Unapoenda kumtembelea dada,
don't go there with meat for the children.
usiende na nyama ya nguruwe kwa ajili ya watoto wadogo.
You can go with milk.
Unaweza enda na maziwa.
You can go there with meat for the mother.
Unaweza enda na nyama ya nguruwe kwa ajili ya mama.
And then you go there with milk
Alafu pia uende na maziwa kwa wale watoto wadogo.
for the children. Because right now, they cannot eat bones.
Kwa sababu kwa sasa
They cannot eat meat.
hawezi kula mifupa na hawezi kula nyama.
It is too hard for them.
Ni ngumu sana kwa hao.
It will choke them.
Itawanyonga.
So the reason as to why some people
Sababu ambayo watu wengine
don't grow spiritually is because they are not fed with the right food.
hawakui katika roho ni kwa sababu hawalishi chakula ambacho ni sawa.
And that is why the person who is cooking the food
Na hiyo ndio sababu yule mtu ambaye anapika chakula
must wait upon the shepherd.
lazima angojee yule mchungaji.
Must wait upon the great shepherd to give him the menu.
Lazima angojee yule mchungaji mkuu ampee ile chakula ambacho inafaa.
God has to give the pastor the menu which is fit for God's children.
Mungu lazima ampee mchungaji ile chakula ambaye iko sawa kwa ajili ya watoto wa Mungu.
And that is why it's very important.
Na ndio maana ni ya muhimu sana
Before a preacher comes on the pulpit, he must have time with God.
kabla ya mchungaji kuja katika mibara, lazima kuwe na wakati na Mungu.
Otherwise, he'll give you food that is not proper.
Kama si hivyo atawapea chakula ambaye haiko sawa.
And the food must be cooked enough.
Na chakula lazima kipikwe kiive.
Who is responsible for cooking the food?
Nani anawajibika kwa kupika hiyo chakula?
It is God who is responsible.
Ni Mungu anawajibika.
He must do it in a better way.
Lazima alifanya kwa njia iliyo sawa,
Bring every item, every ingredient
akiongeza kila kiungo kwa hiyo chakula,
into the food for you to have the balanced diet.
kuhakikisha kwamba uko na chakula ambayo inatosheleza.
Let me tell you, my brother and my sister, the prophet of this age, William Marion Branham, said, a church in which you go, that church determines your destiny.
Nikwambie ndugu yangu na dada yangu, nabii wa kizazi hiki, Nabii William Marion Branham alisema ya kwamba kanisa ambayo unaenda, hiyo kanisa
It determines your destiny.
kanisa hiyo
Huh? What is to determine? Inaamua. Inaamua mahali utafanya nini? Utaishia. It determines your destiny.
inaamua pale ambapo utaishia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The pastor who pastors you,
Mchungaji ambaye anakuhubiria
anakuchunga, he determines your destiny. The Bible says if a blind man is leading the blind, all of them will fall in a ditch.
anajalisha pale ambapo unaenda. Biblia inasema ya kwamba ikiwa kipofu ataongoza kipofu, wote wataanguka katika shimo.
And that is why you have to be very careful who is pastoring you.
Ndio maana unapaswa kuwa mwangalifu sana nani anakuchunga.
And that day, you lose confidence in the pastor.
Na hiyo siku utakosa ujasiri na mchungaji.
You lose confidence in the pastor.
Ukikosa ujasiri na mchungaji,
Look for another fellowship.
angalia huduma nyingine,
Because you can never be blessed under a man whom you don't trust.
kwa sababu hauwezi barikiwa chini ya mtu ambaye haumwamini,
Because now God has put him there as your leader.
kwa sababu Mungu amemweka pale kama mwongozi wako.
You'd rather look for somebody whom you think can lead you better.
Ni heri ufuate mtu ambaye
Otherwise, you will live a very miserable person on the face of the earth.
ni heri ufuate mtu ambaye unafikiria atakuongoza vizuri
Nasema isipokuwa hivyo, utaishi ukiwa mtu wa mashaka sana hapa duniani if you don't trust your pastor.
usipomwamini mchungaji wako.
Praise be to God. So, the church in which you go, the person who pastors you determines your destiny.
Kanisa ambaye unaenda, yule mtu ambaye anakuchunga, hawa wanajalisha sana hatima yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The Bible says we should desire the pure milk of the word.
Biblia inasema tutamani ile maziwa safi ya neno la Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So that we are able to grow.
Ili tuweze kustawi.
If you don't take it food, you will not grow.
Usipokula ile chakula mzuri, hauwezi kunawiri.
You will be emaciated and your health will not be good.
Utaanza kukonda na afya yako itadhoofika.
Therefore, my brother and my sister, you have to eat pure food.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ni lazima ukule chakula safi.
You have to eat unadulterated word of God.
Ukule neno la Mungu ambalo hazijachafuliwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The Bible says faith comes by hearing,
Biblia inasema imani inakuja kwa kusikiza
and hearing by the word of God.
na kusikiza neno la Mungu.
If you don't hear the word of God, you will not be able to grow spiritually.
Usiposikiza neno la Mungu hautaweza kukua katika roho.
Ensure that you hear the word of God.
Hakikisha kwamba unasikiza neno la Mungu.
The Bible says, if you hear the word of God, you get faith.
Biblia inasema ukisikia neno la Mungu unapata imani,
And if you don't hear the word of God, you cannot never have faith.
na usiposikiza neno la Mungu hautawahi kuwa na imani.
So what can make somebody grow in faith
Kila ambacho inaweza fanya mtu akue katika imani
is by hearing the word of God.
ni kwa kusikiza neno la Mungu.
You don't hear fables.
Hausikizi hadithi.
You can't put Manyuru on the screen and you start watching Manyuru.
Hawezi weka manyuru katika televisheni.
What you are feeding on is not the pure word of God.
Kila ambacho unakula si neno la Mungu lililo safi.
You cannot put Ezekiel on the screen and you say you are eating from God.
Hawezi weka Ezekiel kwa TV na useme ya kwamba unasikiza kutoka kwa Mungu.
What you are eating is not the pure milk of the word.
Kila ambacho unakula si ile maziwa safi ya neno la Mungu.
It is an adulterated word
Ni neno ambalo lililotiwa uchafu
that can never make you grow.
ambaye haiwezi kukufanya ukue.
You will become emaciated.
Utaendelea kukonda,
You will have nutritional related diseases.
utakuwa na magonjwa inayohusiana na kutokula vizuri.
You will have kwashiorkor because you are not eating well.
Utakuwa na kwashakoo kwa sababu haukuli vizuri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So you have to listen.
Lazima usikize
You have to listen from God.
kutoka kwa Mungu.
The Bible says that a man shall not live by bread alone, but he shall live by every word that comes from the mouth of God.
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa kila neno ambalo linatoka kinywani pa Mungu, si kwa mdomo ya mwanadamu, lakini kutoka kwa kinywa ya Mungu.
Not from the mouth of a man, but from the mouth of God. If you want to starve,
Ikiwa
if you want to starve doubt in your heart, ukitaka kuua, kustarve, to starve ni kunyima chakula.
unataka kukua na hiyo,
If you want to starve your doubt in your heart,
ikiwa unataka kuwa na hiyo,
ukitaka kuua kushuku ndani ya roho yako, what you need to do is to feed on the word, because faith will come and doubt will go away.
kila ambacho unahitaji kufanya ni kukula neno la Mungu, kwa sababu imani itakuja na ile kutokuwa na imani itaenda nje.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Kushuku kutaondoka na wewe utakuwa na imani. Watu wengi wanasema, "Pastor, kwa nini mimi sina imani?" Is because you are not starving doubt in your heart,
Hauui ile shuku ndani ya moyo wako,
but you are cultivating it.
lakini wewe unaikuza.
How do you cultivate doubt?
Unaikuza kwa njia gani kushuku?
You cultivate doubt by listening to things that cannot grow your spirit.
Unakuza ile kushuku kwa sababu kusikiza vitu ambazo havikuishi imani yako, roho yako.
If all the time you are on TikTok,
Kila wakati uko katika mtandao wa TikTok.
all the time on TikTok, you are TikToking, TikTok, TikTok all the time, you have no time to read your Bible.
Kila wakati uko katika mtandao wa kijamii wa TikTok. Hauna wakati wa kusoma neno la Mungu.
You will die spiritually because your TikTok, that TikTok thing you are seeing,
Utakufa katika kiroho. Kwa sababu TikTok yako, hiyo kitu ambayo unaona katika TikTok
it is not an invention of God.
si kitu ambayo imeumbwa na Mungu.
Not unless it's being used for the glory of God.
Kama haikitumiki katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, wewe kataa hizo vitu.
Avoid those things. The Facebook thing you are seeing is not an invention of God.
Hiyo Facebook ambayo unatazama haijaumbwa na Mungu,
It is the invention of the enemy.
imeumbwa na adui.
And anytime you are on your Facebook,
Na wakati wote ambao uko katika Facebook yako,
we take a lot of our time just scrolling Facebook.
unajua tunatumia muda mwingi, tunaingia tu Facebook tukiangalia.
You ask somebody, "What are you looking for?"
Unauliza mtu, unatazama unatafuta nini?
"I'm just on Facebook."
Niko tu kwa Facebook na peruzi.
"What are you doing on Facebook?"
Unafanya nini kwa Facebook?
"You are just there."
Uko tu pale.
And you have no time for prayer.
Na hauna wakati wa kuomba.
No time for your Bible.
Hauna wakati wa Biblia yako.
You can never grow spiritually.
Hawezi kukua katika kiroho.
For faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Kwa sababu imani inakuja kwa kusikiza. Na kusikiza neno la Mungu. Amina.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You are what you eat.
Wewe ni kile ambacho unakula.
Mnanipata vizuri? You are what you eat.
Wewe ni kile ambacho unakula.
And the Bible says everything shall produce of its own kind.
Jinsi Biblia inasema kila kitu itazaa yake yenyewe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
If all the time you are on your TV, what are you watching?
Kama kila wakati uko kwa televisheni yako unatazama nini?
You are watching horror movie.
Unatazama hiyo,
Horror movie. Zile mavideo za ajabu.
Mtu anakuja na kukata mwenzake shingo, anapiga yeye, damu inatoka, na wewe umeweka tu macho hivi. You are what you are eating. You want to become a murderer.
Wewe ni kile ambacho unakula. Utakuwa muuaji.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, one time when I was teaching in a certain house in Nairobi,
Unajua wakati mmoja nilipokuwa nafunza kwa nyumba fulani kule Nairobi,
so mtoto wa ile nyumba alikuwa anawekewa makatuni, mapaka zinaanguka chini, vitu kama hizo. Mtoto anaochi, akimaliza na switch off TV, anaanza kuanguka chini, anaongea kama ile mababa. Yaani mtoto amefanyika kile ambacho anakula. So you are what you eat.
wewe ni kile ambacho unakula.
Are you hearing me?
Unanisikiza?
You are what you eat.
Wewe ni kile ambacho unakula.
If you are watching the movies of love,
Kama unatazama zile filamu za mapenzi, unajua watu wanadhania
you know, people think that the world can teach us love.
ya kwamba ulimwengu unaweza tufunza mapenzi.
The world can never teach us love.
Ulimwengu hauwezi kutufunza mapenzi.
It is God who can teach us love.
Ni Mungu ambaye anaweza tufunza mapenzi.
Umeweka movie ya mapenzi, wewe na mke wako mnaochi, atunataka tukuenge na mapenzi kama hapo. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Kama tunafundishwa mapenzi na mashetani, shetani ashindwe. We can never be taught by the devil.
Hatuwezi funzwa na shetani.
We are taught by God.
Sisi tunafunzwa na Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We are taught by God. God is our teacher.
Mungu ndo mwalimu wetu, yeye ndo anatufunza.
The devil is not a teacher.
Shetani si mwalimu.
The devil is a murderer.
Shetani ni muuaji.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
But Jesus is our teacher.
Lakini Yesu ndo mwalimu wetu.
He is the only faithful servant who can serve us in a very faithful way.
Yeye ndio ule mtume mtiifu ambaye anaweza tutumikia kwa anaweza.
Kwa njia ya uaminifu.
Amina.
So he is our teacher. So you are not taught by the world.
Hatuwezi funzwa na ulimwengu.
You are taught by the word.
Wewe unafunzwa na neno la Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So don't waste your time on those nonsense.
Usiharibu muda wako kwa hizo vitu za kipumbavu.
Ndugu ameweka pornography video, wanaochi na mke wake. Shetani ashindwe. Who is that man who can allow a video of his nakedness?
Huyo ni mtu mgani
Ako kwa bedroom na mke wake, alafu mwingine naye anachukua video na inasambazwa kwa ulimwengu.
ambaye anaweza?
Who is that man?
Huyo ni mtu mgani?
Is a devil worshiper.
Huyo ni mtu wa kuabudu shetani.
That cannot be a normal man.
Huyo si mtu aliyekuwa sawa.
So we will not get ideas from the devil worshippers.
Hawezi pata mafunzo kutoka kwa mtu anaweza.
We will get ideas from God because he's the best teacher.
Tunafunzwa na Mungu kwa sababu yeye ndio mwalimu mzuri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Inafika mahali sasa wewe mke wako hakutoshi. Umeochi mambo yako ya mapornography. Shetani ashindwe. If you are here and that is what you are seeing, you have demons.
Ikiwa uko hapa na hiyo ndio kitu unaona, uko na mapepo.
You have a lot of demons and they should be cast away.
Uko na mapepo mingi na yanapaswa yaondolewe, kwa sababu
Because God can never allow us to be taught by the world.
Mungu
It is us to teach the world how to live.
haezi ruhusu sisi tufunzwe na ulimwengu. Ni sisi tufunze ulimwengu jinsi inavyopaswa kuishi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The ways of life
Jinsi ya maisha iko kwa Mungu.
is with God. Who else has the ways of life?
Nani mwingine ako na jinsi ya kuishi?
No one except the Lord Jesus.
Hakuna mwingine isipokuwa Bwana Yesu Kristo.
He's the one who has the ways of life.
Yeye ndiye mtu ambaye ako na njia za maisha.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We will not be taught by the enemy, but we will be taught by God.
Hatutafunzwa na adui, lakini tutafunzwa na Mungu.
He is the good teacher.
Yeye ndiye mwalimu mzuri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The Bible says we should desire
Biblia inasema tutamani
a pure milk of the word.
yale maziwa safi ya neno la Mungu.
Now, I want us to read from the book of Hebrews.
Ningependa tusome kitabu cha Waibrania.
Hebrews chapter 6.
Waibrania mlango wa 6.
Hebrews chapter 6, verse 12.
Waibrania mlango wa 6 mstari wa 12.
Hebrews chapter 12. Sorry, chapter 6, verse 12.
Waibrania 6 mlango wa 12.
So what the Bible says.
Hebrews 6. Hebrews chapter 5. Eh? Yes, Hebrews chapter 5, sorry.
Ahani, Waebrania 5.
Hebrews chapter 5 from verses 12 to 14.
Waebrania 5 kuanzia 12 hadi 4.
For though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God. And you have come to need milk and not solid food.
Kwa hakika ingawa mpaka wakati huu ingewapaswa kuwa walimu, bado mnahitaji mtu wa kuwafundisha tena hatua za awali za kweli ya neno la Mungu. Mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
The Bible says by this time you ought to be teachers.
Biblia inasema kwa wakati huu mnapaswa kuwa walimu.
Paul was talking to new converts.
Paulo alikuwa anaongelesha wale ambao
New converts, young Christians.
Wakristo wachanga ambao wamekubali Kristo hivi karibuni.
Then he was telling them, by this time
Akiwaambia kwa wakati huu
you ought to be teachers.
inawapasa mkuwe walimu.
However, you need someone to teach you again
Hata hivyo mnahitaji mtu wa kuwafunza tena
the first principles of the oracles of God.
hatua za kwanza za mafunzo za Mungu.
And you have come to need milk and not solid food.
Na mnapaswa mkunywe, mnakunywa maziwa ila samahani.
And you have come
Na mmekuja
to need milk and not solid food.
kuhitaji maziwa wala si chakula kigumu.
For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a baby. But solid food belongs to those who are of full age. That is, those who by reason of use have their sense exercised to discern both good and evil. Verses 13 and 14.
Kwa maana yeyote aishie kwa kukunywa maziwa bado yeye ni mtoto mchanga, hana ujuzi katika mafundisho kuhusu neno la haki. Lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima ambao kwa kujizoeza wamejifunza kupambanua kati ya mema na mabaya.
My brother and my sister, I want also to tell you
Ndugu yangu na dada yangu, pia nataka niwaambie
that
ya kwamba
for you to grow,
ili uweze kukua
you have to desire to grow.
unahitaji kutamani kukua.
Are you getting me?
Unanipata?
There are people who do not desire to grow.
Kuna watu ambao hawana tamani ya kustawi,
And that is why they are not growing.
na ndio maana hawakui.
For if you want to grow, you must be ready
Kwa hivyo kama unataka kukua lazima ukuwe tayari.
to learn.
Ukuwe tayari kujifunza.
You must be ready to learn.
Lazima ukuwe tayari kwa kujifunza.
So those who desire to grow must also desire to learn.
Wale ambao wana tamaa ya kukua pia lazima wakuwe na tamaa ya kufunzwa.
You move step by step.
Unatoka kutoka kwa hatua moja hadi hatua nyingine.
If a child does not want to eat solid food,
Ikiwa mtoto hataki kula chakula kigumu,
mtoto ako na miaka 10, lakini chakula ambayo mtoto anapenda ni nini? Maziwa. Unamwambia hebu kula hii ugali, anakataa. Kula hii ndizi, anakataa. That child can never grow to be strong.
huyo mtoto hawezi kuwa na nguvu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You also need to have a taste of other food.
Pia unapaswa kuonja chakula zingine.
So the Bible says that But solid food
Biblia inasema kwamba ile chakula kigumu
belong to those who are of full age.
inapaswa watu ambao wameshakomaa.
That is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil.
Chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima ambao kwa kujizoea wamejifunza kupambanua kati ya mema na mabaya.
When a child is growing,
Wakati mtoto anakuwa,
the mother will try to introduce
mama atajaribu kuleta chakula ngumu ngumu
solid food slowly by slowly
pole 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 pole
until the child is used to eating solid food.
hadi ule mtoto aanze kuzoea kukula ile chakula ngumu.
And the child is also supposed to get used
Na ule mtoto anapaswa azoee
to eat even solid food for the sake of his health and growth.
kukula ile chakula ngumu ngumu ili aweze kukua, na kwa sababu pia ya afya yake.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
In the book of Hebrews chapter 10,
Kitabu cha Waibrania 10,
Hebrews chapter 10, verses 21 and 25.
Waibrania 10 mstari wa 21
21 to 25.
hadi mstari wa 25.
That's what the Bible says. And having a high priest over the house of God, let us draw near with a true heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from evil conscience and our bodies washed with pure water.
Basi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, sisi na tumkaribie Mungu kwa moyo mnyoofu, kwa imani timilifu, mioyo yetu ikiwa imenyunyuziwa damu ya Kristo na kuwa safi kutokana na dhamira mbaya, nayo miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi.
Who is the high priest?
Nani ndo kuhani mkuu?
The Bible says Jesus
Biblia inasema Yesu ndo kuhani mkuu
is the high priest of our confession. Of our confession.
wa kukiri kwetu.
He is the high priest who is touched by the feeling of our infirmity.
Ni kuhani ambaye anaguzwa na ile hisia ya kuteseka kwetu.
Hisia zetu. The Bible says, now we are having the high priest over the house of God.
Sasa tunakuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Let us hold fast the confession of our hope without wavering. Tushikilie. Soma hiyo verses 23.
Mstari wa 23.
Let us hold. Hebrews 10:23.
Tushike kwa udhabiti lile tumaini la ukiri kwetu bila kuyumbayumba.
Tushike kwa udhabiti.
Udhabiti.
Tushike kwa nguvu. Tunashika nini? Lile tumaini letu la kukiri kwetu.
Amen.
Mnanipata vizuri? Tushike lile tumaini letu la kukiri kwetu kwa dhabiti, kwa nguvu. Because we now have a high priest.
Kwa sababu sasa tuko na kuhani mkuu.
Verses 23. Let us hold pure, let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful.
Tushike kwa udhabiti ile tumaini la kukiri kwetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Verses 24. And let us consider one another in order to stir up love and good works,
Tuangaliane na kuhimizana sisi kwa sisi katika upendo na katika kutenda mema,
not forsaking the assembling of our together, as it is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadri tunavyo siku ile inakaribia.
The Bible says for us to grow spiritually,
Biblia inasema ili tuweze kukua katika kiroho,
we should come together.
lazima tukusanyike pamoja
And we should not forsake the assembling together.
na tusikose kukusanyika pamoja.
Do not despise the gathering of the saints.
Usidharau ile kukusanyika ya watakatifu.
Those who do not come for services regularly,
Wale ambao hawakuji katika ibada mara kwa mara
they will not grow spiritually.
hawatakuwa kiroho.
You say, oh, I can sit in my house
Unasema, oh, naweza keti kwa nyumba yangu na nisome Biblia.
and read the Bible. I can sit in my house and follow the sermon online.
Naweza keti kwa nyumba yangu na nifuate ibada katika mtandao.
You are doing a good thing, but you will not grow spiritually.
Unafanya jambo njema, lakini hautakuwa katika roho.
The Bible says, after people were baptized
Biblia inasema baada ya watu kubatizwa,
in the book of Acts, when the first church began, the Bible says they were all in one accord
kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati kanisa la kwanza lilianza, Biblia inasema walikuwa wote kwa nia moja
and they were together in Solomon's temple.
na walikuwa pamoja. Walikuwa pamoja katika meza,
Oh, sorry, in Solomon's porch.
katika ile nyumba ya Suleimani,
In Solomon's porch.
katika ile chumba cha Suleimani,
And all of them were breaking bread one to another.
na wote pamoja walikuwa wanakata mkate mmoja kwa mwingine.
They were in fellowship one to another.
Walikuwa wanashirikiana mmoja na mwingine.
So people who miss fellowship, they can never grow spiritually.
Watu ambao wanakosa ushirikiano hawezi kuwa katika kiroho.
It is very important to come together.
Ni muhimu sana kukusanyika pamoja.
The Bible says, and let us consider one another in order to stir up love.
Biblia inasema tuweze kujali mmoja kwa mwingine ili tuweze,
When we meet together, we encourage one another.
tunapokutana pamoja tunahimizana.
If you sit in your house and read your Bible, you will have nobody to encourage you.
Ukikaa kwa nyumba yako na usome Biblia yako, hautakuwa na mtu wa kukuhimiza.
So people who do not attend fellowship, they die spiritually.
Watu ambao hawakuji katika ibada wanakufa kiroho,
They can never grow spiritually.
hawezi kuwa kiroho.
The Bible says, not forsaking the assembling of ourselves together.
Biblia inasema wala tusidharau ile kukusanyika kwa pamoja.
We should not forsake the gathering of the saints.
Tusidharau kukusanyika kwa watakatifu.
The Bible says, where two or three are gathered in the name of Jesus, he will be in their midst.
Biblia inasema pale ambapo wawili ama watatu wamekusanyika katika jina la Yesu, atakuwa miongoni mwao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When you are in your house and you are reading the Bible, you have not fulfilled the word of God.
Ukiwa kwa nyumba yako na unasoma Biblia, haujatimiza neno la Mungu, kwa sababu Yesu atakuja tu pale ambapo wawili ama watatu wamekusanyika, na wasikukusanyika kwa jina la kanisa,
Because Jesus will only come where two or three are gathered. And not gathered in the name of a church. They are gathering in the name of Jesus.
wamekusanyika katika jina la Yesu.
Where two or three will gather in the name of Jesus, he will be there in their midst.
Pale ambapo wawili ama watatu wamekusanyika katika jina la Yesu, atakuwa hapo miongoni mwao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
For you to grow spiritually, you must gather together with people.
Ili uweze kukua katika kiroho, lazima ukusanyike pamoja na watu.
Fellowship is very important.
Hiyo ibada ni ya muhimu sana.
Ensure you gather with people for a fellowship if you want to grow spiritually.
Hakikisha unakusanyika na watu ili uweze kuwa na ili uweze kukua katika kiroho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When you have fellowship, we will also be looking at it physically.
Unapokuwa na ushirikiano, pia tutakuwa tunaangalia katika hali ya kimwili.
Because the physical types the spiritual.
Ile ya kimwili inaelekeza kwa ile ya kiroho.
If you want to succeed physically, do not be a lone ranger.
Ukitaka kufaulu kimwili, usitembee peke yako.
Usikimbie peke yako. If you want to succeed, run with others.
Ikiwa unataka kufaulu, kimbia na wengine.
If you want to succeed, even spiritually, if you want to succeed, run with others.
Ukitaka kufaulu, hata hivyo kiroho, ukitaka kufaulu, kimbia na wengine, kuwa na ushirikiano nao.
Have fellowship with them. A Christian who is filled with the Holy Spirit will want to be together with those who are filled with the Holy Spirit.
Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu atataka kuwa na watu wale ambao wamejazwa pia na Roho Mtakatifu, kwa sababu
Because the deep calls to the deep.
kilindi inaitikia kilindi.
Ndugu yangu na dada yangu, maroho huwa zinaitana. Kwa hivyo ukiona wewe haupendi wa Kristo, Inamaanisha roho ya ulimwengu iko na wewe. Ukiwa na Wakristo unagonjeka. Unajua sasa unagonjeka. But when you are with the unbelievers, hey, hey.
Ukiwa na wasioamini unafurahi.
But if you are with Christians, mtu haezi jua kama wewe unacheka. Siku zote umekasirika. You have a devil.
Uko na pepo.
Are you hearing me?
Unanisikiza?
You have a devil.
Uko na pepo.
Because the deep will always call to the deep.
kwa sababu Kilindi kila mara itaitikia kilindi.
What is this that hates Christian?
Ni nini hii inachukia Wakristo?
Ukiona akisalamia watu wa ulimwengu, hey, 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 hey. Anasalamia watu wa ulimwengu, lakini mkiwa kwa laini akikusalamia. Lakini watu wa ulimwengu anakaa nao, anapiga story nao, ako na story. Mimi nikiwa na watu wa ulimwengu sinanga story, pengine ya biashara na ya kazi. Are you hearing me?
Unanisikiza?
Kama wewe kule shuleni, wale ambao wanasoma, and today after the service we are going to pray for all the learners.
Baada ya ibada tutaombea kila mwanafunzi.
Wale ambao wako shule, wale ambao wako shule, we want to pray for them.
Tunataka tuwaombee.
We don't want mediocre result and na vitu za watu kucheza cheza.
Hatutaki,
We want proper results.
tunataka mafanikio.
Praise be to God.
Amina.
Now, kama ukiwa shule, if you are in school, you are very happy.
Ukiwa shuleni umefurahi sana.
Playing with the people, you are very happy.
Unacheza na watu, umefurahi sana.
But if you come to church, you are very dull.
Lakini ukija kanisani umetulia.
There is a problem.
Kuna shida.
Mnanipata vizuri? If you have friends,
Ikiwa uko na marafiki
and the friends whom you can tell your secrets, they are unbelievers.
na marafiki ambao unaweza ambia siri yao kwa ni wasioamini,
The spirit of the devil is in you.
roho ya shetani iko ndani yako.
Siri zako za ndani kabisa hizo unaambianga watu huko. Mnanipata vizuri? If that is your attitude, you have a big problem.
Kama hiyo ndio tabia yako, uko na shida kubwa.
You don't have a Christian friend.
Hauna rafiki Mkristo,
There is a very big problem. You need to examine yourself.
kuna shida kubwa. Unahitaji ujichunguze mwenyewe.
Are you getting me?
Unanipata?
Examine yourself very well.
Jichunguze kwa undani sana.
For the deep calls to the deep.
Kwa sababu kilindi kinaitikia kilindi.
For the deep to call,
Ili kilindi kiitikie,
there must be another deep somewhere
lazima kuwe na kilindi kingine pahali fulani
to heed to the call
ili iweze kusikiza ile sauti
and even act on the call.
na ifanye iitikie hiyo sauti.
So be very careful.
Kuwa mwangalifu sana.
So the Bible says we should not despise the gathering of the saints.
Biblia inasema tusidharau kukusanyiko wa watakatifu.
And if you want to know the character in somebody,
Na ukitaka kujua tabia ya mtu fulani, angalia tu marafiki zake.
just look at the friends. If the friends are fornicators, drunkards, those are the friends this person can tell them whatever problem they are passing through.
Ikiwa marafiki zake ni washerati, ni walevi, ikiwa hao ndo marafiki wa huyu jamaa, huyu mtu anaweza ambia shida zake zote.
Then what is in those people
Kwa sababu kwa hivyo ile ambayo iko ndani ya wale watu
is that which is in him or in her.
ni hiyo hiyo iko ndani yake pia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So we should not despise the gathering of the saints.
Tusidharau mkusanyiko wa watakatifu.
Therefore, my brother and my sister, those who are fond of missing fellowship,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, wale ambao wamezoea kukosa ibada,
you will never grow spiritually
hautawahi kukua katika roho na hutaona mbingu,
and you will not see heaven. Because heaven is for the people who have been perfected.
kwa sababu mbingu ni ya watu ambao wamekamilishwa,
And the work of perfection comes when you are hearing.
na kazi ya kukamilishwa inakuja ukisikiza.
And you see, because the devil knows that faith comes by hearing and hearing by the word of God.
Na unajua shetani anajua ya kwamba shetani anajua kwamba imani inakuja kwa kusikiza na kusikiza neno la Mungu.
The devil will want to deny you a chance to hear.
Shetani atataka kukukosesha ile nafasi ya kusikiza.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There are those when they come to church,
Kuna wale ambao wakikuja kanisani,
the devil will want them to gather, but they have no fellowship.
shetani atataka wakusanyike, lakini hawana ushirikiano.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Umekuja kanisani lakini wewe hauna ushirika. Yaani kitu inakuambia hawa watu hawakupendi. Shetani amekunyang'anya environment ambayo shetani amekuweka Is a very hostile environment. And a child can never grow in a hostile environment.
Mtoto hawezi kuwa katika mazingira mabaya.
Mnanipata vizuri? A child can never grow in a hostile environment.
Mtoto hawezi kuwa katika mazingira mabaya.
For a child to grow very well, environment must be favorable.
Ili mtoto akue vizuri, mazingira lazima yakuwe sawa.
So he must grow in a favorable environment,
Lazima aende kwa mazingira iliyokuwa sawa.
eating food that is balanced
Akule chakula ambayo inatosheleza na mambo kama hayo.
and so forth. So my brother, if something tells you that people in that church don't love me,
Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa kitu inakwambia ya kwamba watu kwa hiyo kanisa hawakupendi, baada tu ya ibada wewe umekimbia, hautaki kusalimiana mikono ya watu, hauna ushirika.
so immediately after the service, you are on the run. You don't want to shake people's hand. You have no fellowship. Fellowship is not just only listening to the word, but even interacting with one another.
Ushirika si kusikiza tu neno la Mungu, lakini hata katika mawasiliano na mmoja na mwingine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The prophet said, he was giving an example, that fellowship is two fellows in one ship.
Nabii alisema akipeana mfano ya kwamba ushirika ni watu wawili wakiwa katika chombo moja.
Two fellows in one ship.
Watu wawili wako katika chombo moja, akaita ushirika.
He called that fellowship. How can two fellows be in one ship and they are not interacting?
Watu wawili wanaweza kuwaje kwa chombo kimoja na hawaongei?
They must be interacting.
Lazima waongeleshane.
Therefore, my brother and my sister, put away all the malice, put away all the grudges, for you to be able to grow and for you to have fellowship.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ondoa kila kitu chochote, kila kitu ya hasira, ili uweze kukua na ili uweze kuwa na ushirika.
We should have fellowship with one and another.
Lazima tukue na ushirika mmoja na mwingine.
For you to grow, you must have fellowship with one another.
Ili ukue, lazima ukuwe na ushirika na mwingine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
If you want to grow, don't be a lone ranger.
Ikiwa unataka kukua, basi usikuwe mtu wa kutembea peke yako.
The Bible says, confess your faults one to another.
Biblia inasema ya kwamba kiri makosa yako mmoja kwa mwingine.
Pray one to another that you may be healed.
Ombeani mmoja kwa mwingine ili uweze kupona.
You can have prayers together
Unaweza kuwa na maombi pamoja.
is a form of fellowship.
Hiyo ni ibada, ni kama pia ishara.
You can team up and have a team of prayer, a team of a prayer team,
Mnaweza kuwa na kikundi chenu cha maombi ili
so that you can also be having fellowship.
mkuwe pia na ushirika pamoja.
You share your prayer items with one another and then pray one to another
Unashiriki ile mahitaji yenu mmoja kwa mwingine, alafu mnaombeana mmoja kwa mwingine
and be following up to see if God has answered.
na kufuatilia kuona kwamba Mungu amejibu.
You know, it encourages you when you hear that you offered a prayer for something and God has answered it, you get encouraged.
Unajua inawahimiza. Unaposikia kwamba uliombea kitu fulani na Mungu akajibu, inakuhimiza.
Therefore, my brother and my sister, have fellowship with one another.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, kuwa na ushirika kwa mmoja na mwingine.
The Bible says, if we love one another, then the world will know that we love God.
Biblia inasema ukipendana mmoja kwa mwingine, basi ulimwengu itajua kwamba unampenda Mungu.
You cannot love God.
Hawezi penda Mungu, hawezi dai unapenda Mungu ikiwa unachukia ndugu yako.
You can't claim to love God when you hate your brother. So those who have grudges and hate one another in our midst, I want to tell you, you have no fellowship.
Kwa wale ambao wanachukiana miongoni mwetu, nataka niwaambie hamna ushirika.
And because you have no fellowship, you will not grow spiritually.
Na kwa sababu hauna ushirika, hautakuwa katika kiroho.
You must have fellowship with one another.
Lazima ukuwe na ushirika mmoja na mwingine.
You must be able to embrace one another.
Lazima uweze kukubali mwingine.
My sister, if you are here and you cannot hug everybody in this church, you can't hug every sister in this church because you have a problem with them, you will not grow spiritually.
Kama uko hapa, hawezi kumbatia mtu kwa hii kanisa, hawezi kumbatia dada kwa kanisa, kwa sababu uko na shida nao, hautakuwa katika kiroho.
You are carrying a very big load.
Unaweka mzigo kubwa,
You are going to retard in your spiritual growth.
unaenda kukosa kukua katika hali yako ya kiroho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So you must lay aside every weight.
Lazima uweke kando kila mzigo.
The Bible says we lay aside every weight so that we may be able to run.
Weka kando kila mzigo ili tuweze kuweza kushinda.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, if you're going to run, Christianity is a race.
Ikiwa unaenda kukimbia, Ukristo ni mbio.
All of us are in a race.
Kila mmoja wetu ako katika mbio.
And let me tell you, the Bible says that many are called, but a few are chosen.
Na acha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba wengi wameitwa, lakini wachache wameteuliwa.
And I've always told you that when it comes to heaven and eternal life,
Na kila mara nimewaambia, ikikuja kwa mbingu na uzima milele, mimi si una ukarimu, sitakupea ile nafasi yangu, itakuwa nafasi yangu.
I am not generous. I will not give you my chance. It will be my chance. Ikifika kwa mambo ya kwenda mbinguni, Na Mungu aniambie nianze kuhesabu wale ambao wanaenda mbinguni, naanza na mimi. Nitakuwa number 1, alafu ndio nikuangalie wewe. Are you hearing? So it is an individual's decision.
Ni chaguo la kibinafsi.
So because we are in a race, we are going to heaven.
Kwa sababu tuko katika mbio, tunaenda mbinguni.
There are many things that will come to interfere.
Kuna vitu vingi zitakuja kutuzuia.
You know, when somebody is running, how many here have ever been to marathon?
Wakati mtu anakimbia, wangapi wamekuwa katika mbio za kubishana?
How many?
Wangapi?
You see, when you are running that race, there are many forces which are fighting against you.
Unaona? Unapokimbia katika hiyo mabishano, kuna vitu mingi zinakuzuia.
One of the things that will fight against you,
Kitu moja ambayo inakuzuia,
inafika mahali hewa imeisha. Rema, uliishi wako hewa. Inafika mahali hewa imefanya nini? Imeisha. Inafika mahali kuna muscle pull and muscle cramp. Mguu haitaki hata kujikunja. Mnanipata vizuri? Inafika mahali kifua imewaka moto. So you are fighting against forces.
unapigana dhidi ya nguvu
And for you to be able to win the race, you must fight against those forces.
ili uweze kushinda hiyo mbio. Lazima upigane dhidi ya hizo vita.
Na zile viatu ambazo unavaa, hawavaangi viatu kama hizi zangu. Wanavaa viatu za raba ambazo ziko light, because you don't want any other load on you as you run.
Nyepesi. Hautaki mzigo mwingine juu yako ukikimbia.
Mtu akikuvalisha bagi ambayo iko na uzito wa kilo 50 kwa mgongo, will you be able to run?
Je, utakuwa na uwezo wa kukimbia?
You can't run.
Hauwezi kimbia.
And my brother and my sister, do not allow the devil to put a load on your back when you are running the race.
Na ndugu yangu na dada yangu, usikubali shetani aweke mzigo kwa mgongo wako unapokimbia katika hii mbio.
You must lay aside every weight for you to run.
Weka kando kila mzigo ili uweze kukimbia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Lay aside every weight.
Weka kando kila mzigo.
Nataka usalamie mwenzako, mwambie weka mzigo kando. Lay aside every weight
Weka mzigo kando. Weka mzigo kando
so that you are able to run.
ili uweze kukimbia.
We are in a race and we must run this race and finish it.
Tuko katika mabishano na lazima tukimbie katika hii mbio na tushinde.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We must run this race and be able to finish it.
Lazima tukimbie hizi mbio na tuweze kumaliza.
Therefore, you have to lay aside every weight.
Kwa hivyo lazima tuweke kando kila mzigo
So that weight hinders you from having a proper fellowship.
ili hiyo mzigo inakukosa, inafanya uweze kuwa na ushirikiano mzuri.
Oh, so and so alinikosea, sasa mimi nilimkasirikia. Kama mtu alikukosea wewe, maandiko inasema there is a Bible procedure on how to approach everything.
Kuna njia ya kibibilia ya kuelekea kila kitu.
There's a Bible procedure.
Njia ya kibibilia
Mimi nilikuomba pesa ukaninyima na ulikuwa nayo, kwa hivyo nimekukasirikia. Is a genuine reason ya kukasirika. Pesa ilikuwa yangu, ukaniomba na mimi nilikunyima, kwa hivyo umenikasirikia. Are you seeing? What you do, kuja kwangu uniambie, ndugu, ile siku ambayo nilikuombanga pesa, ndugu, ulininyima, lakini nilijua ulikuwa nayo na ilinikasirisha sana, kwa hivyo nilikuwa nimekukasirikia, ninaomba unisamehe. Are you seeing? Mnanipata vizuri? So that that weight is laid aside.
ili mzigo iwekwe kando.
Kuna kitu ambayo ulinitendea na haikunifurahisha. Ulinisalamia kama umeangalia kando, haikunifurahisha, nikasema huyo mtu sitamsalamia tena, kwa sababu ananisalamianga kwa madharau. You know, there are petty things which the devil wants to put on you.
Shetani anakuwekea,
So unaangalia ile siku huyu alikusalamia kama ameangalia kando, tena mke wa dikoni akakuja akakusalamia kama ameangalia kando, na sasa mke wa pastor naye alikusalamia na madharau. Hiyo kanisa sirudi. Kanisa ya watu wa madharau. Ukaenda kwa pastor, unataka kwenda kuona pastor, ulipokuwa unataka kuingia akakwambia wewe utakuwa wa mwisho. Kwani mimi ndio nitakuwa tu wa mwisho? Yaani vitu shetani amekuwekea, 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 ukijaribu kukimbia uzito imejaa, you will remain there. You can't grow spiritually.
hawezi kuwa katika kiroho.
Therefore, lay aside every weight that you may be able to run.
Weka kando kila mzigo ili uweze kukimbia.
Mnanipata vizuri? So there are small things that hinder our spiritual growth.
Hizi vitu vidogo ambazo zinazuia kukua kwetu kiroho,
You are there, You have never changed.
Uko hapo haujai badilika.
You know, my brother, if your wife gets salvation,
Unajua ndugu yangu, ikiwa mke wako anapata wokovu,
the way she greets you, kama mke wako amepata wokovu na amegrow spiritual, vile anakusalamia, anakusalamia in a very mature way.
jinsi anavyokusalimia,
Hata chakula akikuletea, anakuletea in a very mature way. Mnajua hivyo? Mke ambaye anakuletea chakula kwa njia ya madharau. Baba nani ujuangi mahali chakula inakuanga? Wapi kijiko? Si utafute kwa vyombo huko. Huyo mwanamke haja grow spiritually. Huyo ni mtoto. Kama ameokoka, amemaliza miaka 5, miaka 10, she is still a child. Because the Bible says, wives, submit unto your husbands as unto the Lord.
Biblia inasema wake mtiini waume zenu kama jinsi mnatii Mungu Bwana.
Nyinyi mnajua what submitting is. Mutiini mabwana zenu kama vile ambavyo Kristo, kama vile unavyoweza kumtii Kristo. So a woman who has not grown spiritually, that woman is not submissive.
Mwanamke ambaye hajakuwa kiroho, huyo mwanamke hako mtiifu.
But if she grows spiritually, you will start seeing signs of submissiveness.
Lakini akikuwa katika kiroho, utaanza kuona ishara ya utiifu, ishara ya kutii.
Signs of submissiveness. The Bible says, if a woman who is married to unbelieving wife, unbelieving husband,
Biblia inasema ikiwa mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye hajaamini,
that woman can woo the husband to the Lord
huyo mwanamke anaweza mvuta yule mume kwa Bwana
because of her behavior.
kwa sababu ya tabia zake.
Ndugu yangu, dada yangu, kama uko hapa na bwana yako hajaokoka, vitendo vyako ndio vitakuwa vya kwanza kuweza kumhubiria Injili. Because there is a way God expects a saved woman to behave.
Kuna njia ambayo Mungu anatarajia mwanamke ambaye ameokoka ajiendeze.
Are you hearing me?
Unanisikiza?
And men who have their wives who are not believing, their behavior, the change of their behavior
Na waume ambao wake wao hawajaamini, mabadiliko ya tabia zao
will woo their wives to the Lord.
itavuta wake zao kwa Bwana.
So you have to grow.
Lazima ukue.
You have to desire the pure milk of the word.
Lazima utamani ile maziwa safi ya neno la Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So ensure that you have fellowship.
Hakikisha kwamba uko na ushirika unapokuja kanisani.
When you come to the church, the Bible says David was happy when he was told to go into the house of the Lord.
Biblia inasema Daudi alifurahi alipoambiwa aende katika nyumba ya Bwana.
What about you?
Je, wewe
When you are told to go into the house of the Lord, are you usually happy?
unapoambiwa uingie katika nyumba ya Bwana, je, unafurahia
Or you have to make a decision?
ama lazima ufanye maamuzi?
Unajua ikifika Jumapili na wewe unashtuka unasema ayayaya, ni Jumapili tena. Imefikaje haraka? Uko na shida. Unaanza kuvaa. Unavaa kitu nakwambia niende nisiende. Niende nisiende. Niende nisiende. Lakini nilikuwa nimeongea na dada nani, ilikuwa tuongee na yeye, wacha niende. You are not happy to come into the house of the Lord. Unanipata vizuri?
Haujafurahia kuja kwa nyumba ya Bwana.
You are not happy. It is you are forced by circumstances. If you want to grow spiritually, unajua kama haufurahii chakula, hiyo chakula haitakuwa ya baraka kwenye mwili wako.
Ukitaka kuwa kiroho,
Do you know that?
unajua hivyo.
If you are not happy with the food, that food will not give you good health.
Usipofurahia chakula, hiyo chakula itakupea afya mzuri.
So you must be happy with the food.
Lazima ufurahie hiyo chakula,
You must be happy with the environment
lazima ufurahie mazingira
for you to benefit and succeed in that environment.
ili uweze kupata kitu kutoka kwa hiyo mazingira.
Inafika Jumapili unapiga hesabu mpaka hesabu zinakuweka nje. Unalalalala, inafika saa ngapi? Saa 5. Ndio unasema wacha tu nikimbie niende kwa sababu najua ilikuwa tumeelewana tukutane na nani. Church is not a place of meeting people.
Kanisa si pahali pa kukutana na watu.
Mnanipata vizuri? This is not a meeting point with people.
Hii si pahali pa mkutano na watu.
It is a place where people meet their needs.
Ni pahali ambapo
Where people meet God for their needs.
Watu wanakutana na Mungu kwa ajili ya mahitaji yao,
Ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao aweze kusuluhisha mahitaji ya mioyo zao. So it's not a meeting point where people meet.
si pahali pa kukutana ambapo watu wanakutana,
Kama uko hapa na mmeingia chama na chama ndio inakuleta kanisani, enda mfanyie chama yenu huko mbali. Hata kwa manyumba yenu mnaweza fanya, mtafute mikutano ya vyama, but not in the church. Here we come to meet the living God so that he can be able to meet our needs.
lakini si katika kanisa. Hapa tunakuja kukutana na Mungu aishie, ili aweze kukutana na mahitaji yetu, ili akutane na mahitaji yetu.
That is the purpose of coming to church. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Kanisa ikibadilika sasa ni mambo ya maendeleo tu. Tukikuja tu, wewe haja yako ni pasta maliza ushirika haraka. Leo ameenda sana, hajui tuko na mkutano ya kuongelea maendeleo ambayo tuko nayo, maendeleo ya vitu zetu, biashara. Hajui nilikuwa na mkutano ya ikifika your level, my brother and my sister, you are not benefiting.
Haufaidiki.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You are not benefiting and you can never grow spiritually.
Na huwezi kuwa kiroho.
Lazima inside you, you must have the desire
Ndani mwako lazima ukuwe na tamani
to meet God.
na tamaa ya kukutana na Mungu.
Why do you come to church?
Unakuja kanisani kwa nini?
You come to church because you want God to meet your needs.
Unakuja kanisani kwa sababu unataka Mungu akutane na mahitaji yako.
The Bible says, blessed are the poor in the spirit,
Wamebarikiwa walio maskini kwa roho,
for they will be filled.
kwa maana watajazwa.
There is a vacuum in your life. There is a vacuum in your life.
Kuna nafasi kwa maisha yako, kuna nafasi ambayo unahitaji Mungu ajaze.
There's a space in your life which you need God to fill. So why are you going to church?
Kwa nini unaenda kanisani?
So that the space is filled.
Ili hiyo nafasi ijazwe.
When you do that, you grow spiritually.
Unapofanya hivyo unakuwa kiroho.
You must have the desire for the milk.
Lazima ukuwe na tamaa ya maziwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Have the desire for the milk.
Kuwa na tamaa ya maziwa.
If you don't do that, you will not grow spiritually.
Usipofanya hivyo hautakuwa kiroho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because I want people to understand this very well.
Nataka watu waelewe hivi kwa usawa.
I want to conclude from there.
Ningependa kumalizia hapo kile ambacho nasema.
What I'm saying is, my brother and my sister, you need to have fellowship.
Ndugu yangu na dada yangu, unahitaji kuwa na ushirika.
Fellowship with one another.
Ushirika mmoja kwa mwingine.
Fellowship with God.
Ushirika na Mungu
For you to grow spiritually.
ili uweze kukua kiroho.
You must have your own time
Unafaa ukuwe na wakati wako mwenyewe
where you are sacrificing that time for your fellowship.
ambapo unapeana huyo muda kwa sababu ya ushirika wako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So that you can have fellowship with God for you to grow spiritually.
Ili ukuwe na ushirika na Mungu ili uweze kukua kiroho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
How many want to grow spiritually?
Wangapi wanataka kukua kiroho?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Have fellowship with one another.
Kuwa na ushirika mmoja na mwingine,
Have fellowship with God.
kuwa na ushirika na Mungu.
Do not despise the gathering of the saints.
Usidharau mkusanyiko wa watakatifu.
Don't miss fellowship.
Usikose ibada.
If you have a character of missing a fellowship,
Ikiwa uko na tabia ya kukosa ibada,
you need to change.
unahitaji kubadilika.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And one of the signs that somebody is backsliding
Ishara moja wapo ya mtu kurejea nyuma
is missing fellowship.
ni kukosa kuhudhuria ibada.
I want us to read one scripture here,
Ningependa tusome andiko moja hapa,
and then we close. The book of Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume 2.
Acts chapter 2. The Bible says, Then Peter said to them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is to you, to your children, and to all who are far off, as many as the Lord our God shall call. 38.
Matendo ya Mitume
Acts chapter 2,
Mlango wa pili
38 and 39.
mstari wa 38 na 39. Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote walio mbali na kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita amjie.
So Peter was giving them a solution to their problems.
Petro alikuwa anawapea suluhisho kwa shida zao.
Verses 40.
Mstari wa 40.
And with many other words he testified and exhorted them, saying, "Be saved from this perverse generation." 40.
Petro akawaonya kwa maneno mengine mengi na kuwasihi akisema, jiepusheni na kizazi hiki kilichopotoka.
Then those who gladly received his word were baptized. And that day about 3,000 souls were added to them.
Wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapitao 3,000.
About 3,000 souls were baptized on that day.
Watu karibu 3,000 walibatizwa hiyo siku.
And the Bible says, verses 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and in fellowship, in breaking of bread, and in prayer.
Nao wakawa wanadumu katika mafundisho ya mitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali.
Three things are very important for your spiritual growth.
Vitu vitatu ni vya umuhimu kwa kukua kwako kiroho.
The Bible says these people continued in the apostle doctrine,
Biblia inasema hawa watu waliendelea kudumu katika mafundisho ya mitume,
in fellowship, breaking of bread,
katika ushirika, kumega mkate
and in prayer.
na katika maombi.
If you want to grow spiritually,
Ikiwa unataka kukua kiroho, omba,
pray. Be in fellowship.
kuwa katika ushirika,
Continue in the apostle doctrine.
endelea katika mafundisho ya kiumtume.
Let's stand up.
Tuweze kusimama.
When the Savior calls, I will answer. When he calls for me, I will hear. When the Savior calls, I will answer. I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening for my name. When the Savior calls, I will answer. When he calls for me, I will hear. When the Savior calls, I will answer. For I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll Somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening for my name. If my robe is white
When he calls if my robe
for me, is white, I will hear.
If my robe is white when he calls me, I'll be somewhere listening for my name.
I'll be somewhere listening, I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere listening for my name.
I'll be somewhere listening, I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening for my name.
If my robe is white
when he calls for me, if my robe
is white, I will hear.
If my robe is white
when he calls
for me, I'll be somewhere listening for my name.
I'll be somewhere listening, I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere listening for my name. I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening for my name.
I'll be somewhere listening, I'll be somewhere listening, I'll be
somewhere listening for my name. I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere
listening, I'll be somewhere listening for my name.
Nataka watoto wote wa kuanzia grades 8 mpaka grade 1, wale ambao wameenda shule kuanzia grade 8, hiyo ndio primary, grade 8 wakuja huku mbele, and then after that we'll pray.